Yes, karibu katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya recap yetu nzuri tulikuwa tumeianza siku zilizopita, lakini sasa tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia. Ni mara baada ya kushuhudia mchungaji aliyekuwa akiombea mizimu na kusema kuwa ataiamuru kuelekea kuzimu, nayo mizimu ikaanza pia kuomba, kwani iligundua kuwa mchungaji alikuwa ni mtu wa figisu tu na kwamba alikuwa hana jambo lolote lile. Hapo ndipo ambapo tulikuwa tumekomea na sasa tunaendelea katika episode inayofuatia. Kama hujatazama sehemu ya pili, basi ni vyema ukagusa hicho kipop-up kinachojitokeza upande wa kulia mwa skrini mwako kuweza kuitazama sehemu ya pili, na baada ya hapo unaweza kuitazama sehemu ya kwanza ili tuweze kwenda pamoja. Wakiwa wamerudi nyumbani, Bibi Vero alistaajabu sana kumwona mume wake akiwa amepakwa machaki katika uso wake, kitu ambacho kabaki kinamshangaza. Akamshtua mume wake na kumwambia ni kitu gani kinachoendelea katika uso wake. Mume basi akashangaa na kusema kuwa nini kinachoendelea? Akamwambia uso mzima umetapakaa machaki kama mzimu. Mume wake akashangaa sana kuyasikia hayo, lakini wakati huo huo Bibi Vero wakati anaendelea kuzungumza alishangaa kuwa amepigwa kibao. Bado ni wale wale watu wa mizimu ambao kila wakati wanamfuatilia maisha yake. Baada ya kuifanyia mauzauza familia ya Vero, mwisho wa siku akafikiria kwenda kuitembelea familia zao. Na hapo alipokwenda kumtembelea mama yao wakagundua kuwa alikuwa anasikitika sana, akasema twende tukamtembelee na mama yake Oka. Walipofika kwa mama yake Oka, naye pia alikuwa na mawazo sana, akasema angalia mama huyu, huenda anataka kuniombea, sijue kwamba mimi niko kula raha za dunia. Hebu twende tukamtembelee mzee. Walipokwenda kwa mzee bado walistaajabu kwa kuona kuwa mzee bado alikuwa amelala. Angalia mimi nakufa kule hospitalini, mzee bado yuko hapa. Alafu kumbuka kwamba nilikukataza kusema neno la kufa. Sisi ni wazima. Alipojaribu kushika kitu ili aweze kumwamsha mzee wake, akagundua kuwa hawezi kushika. Akaanza kujadili kwa kusema kwamba huenda tutakufa muda si mrefu kwa sababu hatuna uwezo wa kushika kitu chochote sasa hivi. Hebu turudi sasa hivi kwenye miili yetu, kwani huenda tunaweza tukafa kizembe tu. Haraka sana ikabidi kutoweka hapo na kuelekea katika miili yao. Sasa je, wataweza kurudi ndani ya miili au la? Lakini Chike kabla ya kurudi katika mwili wake akaona apitie kwa bibidada Vero huku aende kulipa kisasi angalau tu kwa kumpiga. Alipofika akutana na mwili wake mwenyewe. Mwili ukawa unamuuliza, wewe ni nani na unakuja kufanya nini hapa? Akamuuliza, waniuliza kama nani? Unataka kumpiga huyu mtu? Wewe umeshakufa, ni mzimu. Akasema sijafa, ndo narudi kwenye mwili wangu. Akamwambia umeshakufa na we hapo ulipo ni mzimu. Akabaki anashangaa sana Chike kwa sababu huyu mtu anafanana naye na huyu mtu ni nani? Akamwambia kila dakika unaipoteza sasa hivi inaenda kuiharibu maisha yako, kwa sababu mama yako yuko hospitalini, yuko kukuhangaikia kwa sababu upo kufa kule hospitali. Fanya haraka sana urudi ukakomboe uhai wako. Akasema mimi sina maana nikiwa hai na sina maana nikiwa nimekufa. Yaani kote tunaona kama vile sina maana. Mimi nina faida gani hapa duniani? Akamwambia kuwa nafasi uliyoipata ni nafasi muhimu sana ya kuamua kurudi duniani, ama ufe ili uende juu ama uende kuzimu. Lakini nikwambie kwamba nafasi ulionayo ni nafasi ya muhimu sana. Mimi nakwenda zangu, maamuzi ni yako. Jamaa Chike mara baada ya kuyasikia hayo yote, sijui nani yule alikuwa akizungumza naye, lakini mwisho wa siku akaamua kufanya maamuzi sahihi na kurudi katika mwili wake. Mamake alipoweza kuona mwanaye ameamka, alifurahi sana, akamshukuru sana Mungu huku akisema, daktari, mwanangu ameamka. Mwisho wa siku tunaonesha bwana Chike akiwa anaamka katika kitanda chake. Siku ya leo akawa anajiandaa kuelekea shuleni. Sasa tujajua yule mwenzake yuko wapi mpaka dakika hii, lakini alifanya maandalizi yake haraka sana kuelekea shuleni, kwani ameshinda shule muda mrefu kipindi chote alichokuwa amelala kitandani akiwa mgonjwa. Mapema alfajiri Chike akakutana na babake na mamake. Hapo akawa anaongea, mama anamkabidhi chakula, lakini Chike akaongea maneno ya kustaajabisha sana, kwani akasema, mama, nakuahidi kusoma kwa bidii, nataka nikatimize ndoto zangu kielimu na sitakuwa tena nikikupuuza wala kudharau. Baba anayashangaa kuyasikia hayo maneno kutoka kwenye kinywa cha mtoto wake ambaye alikuwa ni jeuri kwa muda mrefu. Mama akafurahi kweli kweli kuyasikia hayo maneno na kumwombea baraka tele katika maisha yake Chike na kumwambia kuwa afanikiwe kwa kila ambacho atakwenda kukigusa. Mwisho wa siku mama akawa anashangilia, akawa anaondoka, baba akiwa amebaki ameduaa tu. Baadaye kidogo tunaonyeshwa Chike na Oka wakiwa wamekutana nje kidogo ambapo alikuwa amepaki gari. Sasa bana Chike anamwambia rafiki yake kwamba nataka tufungue ukurasa mpya wa maisha, kwani maisha tuliweza kuyaishi kwa kipindi kilichopita hayana maana, hayafurahishi wazazi wetu wala hayana maana yote katika maisha yetu. Akawa ameondoka katika eneo lile. Baba mzazi wa Chike akiwa amekaa na mke wake nyakati za usiku akawa anamwambia, bana, katika malezi ambayo nilikuwa nayafanya kwa kudhani kuwa namjenga mwanangu, lakini nimekuja kushangazwa na jambo kubwa la kipekee ambalo limeweza kufanyika. Kutoka ulipoweza kumhudumia katika maeneo yale hospitalini, mwanangu amebadilika sana tabia yake na kuwa na ile tabia ambayo mimi binafsi nilikuwa natamani awe nayo. Nimeamini kwamba malezi sahihi ni yale ambayo wewe ulikuwa unayatoa kumpatia Chike. Naomba unisamee sana mke wangu katika yote yaliyoweza kutokea. Naomba pia unisamee katika vile ambavyo nilikuwa nimefanya katika kumharibu mwanangu pasipo kujua, nikidhani kuwa nilikuwa namjenga kwa kumdekeza. Baada ya furaha hii ndefu ya wazazi wake, mwisho wa siku akasikia hodi. Walipenda kufungua akagundua kwamba ni Chike alikuwa amewasili nyumbani, na hapa akamuuliza vipi kuhusiana na mitihani mliokuwa mmeifanya? Chike akaeleza kwamba mitihani ilikuwa ni migumu sana mama, kwa sababu sikuwa nimefanya maandalizi mazuri kipindi cha awali kwa maana ya kujisomea, lakini maamuzi ambayo nimeyapata, kama nitafeli mtihani huu basi nitakwenda kujiunga hata VETA nipate ujuzi, angalau tu niwe na jambo la kufanya la kuniweka niwe busy hapa mjini.
Wazazi wakampongeza hivyo hivyo mama mzazi, lakini baba alisikitika sana kuyasikia haya kwa sababu yeye ndo amekuwa sababu ya mwanae kuharibika na kutokujitambua kabisa kipindi chote cha nyuma. Mwisho wa siku baba akampongeza mke wake na kumwambia kuwa hongera kwa sababu umefanikisha kumbadili mwanao na kurudi katika njia ambayo ni sahihi. Katika yote tunamshukuru Mungu. Na hii ndio kawa mwisho wa tamthilia yetu nzuri. Baada ya kujiunga utakwenda kufurahia burudani hii na burudani nyingine nyingi kila siku kwa kipindi cha mwezi mzima kwa malipo ya shilingi 5,000 tu. Tukutane katika likapu inayofuatia mara baada ya hii, naamini kuwa utaipenda zaidi.
Ni programu ya ishara.